Naitwa Asia Juma Abdalla, mkuu wa wilaya ya Kilolo, na kama ulivyosema, mimi nilianza kazi pamoja na rais ambaye sasa hivi ni hayati Daktari John Pombe Magufuli mara tu baada ya kuanza kazi serikalini na 2016, basi na mimi ni miongoni mwa viongozi ambao walianza kazi pamoja na rais. Kama ambavyo mnafahamu, Kilolo ilikuwa haisikiki kwa kiasi kikubwa, na hasa katika masuala ya miradi, lakini pamoja na kero mbalimbali za wananchi. Kwa hiyo tangu 2015, miaka 6 ya rais, Kilolo imepiga hatua kubwa sana katika kila sekta. Sasa hivi Kilolo tunaongelea habari za hospitali nzuri zile za wilaya, lakini Kilolo hatulalamiki kero za maji, miradi mikubwa ya maji kule Ilula, lakini kwenye vijiji vingine zaidi ya 10 miradi inasaidia kero za wananchi. Lakini vile vile sekta ya elimu, watoto wa maskini wameweza kusoma bila kulipia. Miundombinu ya barabara, tunajenga barabara za lami, lakini hata uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa kweli amegusa maisha ya Watanzania, lakini zaidi amegusa maisha ya Wanakilolo na tumepiga hatua kubwa sana. Rais Magufuli ni mwana mapinduzi. Rais Magufuli ni mwana maendeleo, ni mzalendo wa kweli wa taifa hili, ni mchapakazi, ni mcha Mungu, ni mwenye huruma, ni mnyenyekevu. Rais Magufuli ni mtenda haki. Tunaweza tukaongelea mambo yote yale ambayo yanamhusu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa hivi ni hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli alikuwa hawezi kumuonea mtu bila sababu. Alipenda haki, lakini pia alipenda kutekeleza majukumu yake kwa haki, na tumeona kwa kweli ameweza sio tu kuivusha Kilolo, ameivusha nchi. Na sisi kama Watanzania tumekuwa tukijivunia sana kuwa na rais aina Magufuli, lakini pia hata Afrika kwa ujumla, na mimi nadiriki kusema kwamba dunia pia Rais Magufuli alikuwa ni kiongozi ni miongoni mwa viongozi wa mfano ambao sisi kama Tanzania tulikuwa ni mtu ambao alikuwa anatutoa kimasomaso. Lakini nataka nikwambie kazi ambazo amezifanya kwa muda ambao alikuwa madarakani zitaishi milele, zitadumu milele, na tutaendelea kuzihadisia kwa watoto wetu, kwa wajukuu wetu na vitukuu wetu. Kazi za miaka 5 ni unaweza ukasema kwamba amefanya kazi za miaka 50 pengine, kwa sababu kama hospitali za wilaya nchi nzima zaidi ya 70 zimejengwa, na ukilinganisha tangu uhuru miaka 50 na kitu kama hicho, ni hospitali chache ambazo zilijengwa, lakini ndani ya kipindi chake amejenga hospitali nyingi. Lakini vile vile miundombinu ukiangalia, tunajenga standard gauge railway hazikuwepo, lakini vile bwawa la kufua umeme la kule Rufiji halikuwepo, lakini mipango ya siku nyingi, lakini ameweza kuifanya ndani ya kipindi chake. Kwa hiyo hayupo na sisi ya kimwili, lakini Rais Magufuli bado ataendelea kuishi na sisi kwa matendo yake. Na mimi tu niseme kwamba hayuko na sisi, lakini tu kwamba taifa na nchi yetu na sisi wana Kilolo kwamba taifa litaendelea kuwa imara, kwa sababu amepanda mbegu bora, ametufundisha namna ya kuwatumikia wananchi, namna ya kutatua kero za wananchi.